Haya, kwenye somo ya siku ni Majmaul Bahraini, kwa vile leo ni Jumatano na tulikuwa tuko kwenye ule mlango wa kuzuru kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na makaburi ya mitume wengine pamoja na watu wema rizwanullahi taala anhum. Sawa, tuendelee. Wani Abi Huraira, na imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, Mungu amuye radhi, anna rasulallahi, kwamba hakika mjumbe wa Mungu sallallahu alaihi wasallama kharaja ila almaqbara, alitoka akenda makaburini, alitoka akenda makaburini. Fakala, akasema assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amani na hiyo juu yenu enyi nyumba ya watu waumini. Wa inna insha Allahu bikum lahikun, nasi insha Allah Mungu akipenda tutakutana nanyi, kwamba nasi tuko njiani tunakuja huko huko, kwa hiyo tutakutana. Hadithi kaipokea nani? Imamu Abu Daudi namba 3237 na Imamu Nasai namba 2035 na Ibn Majah namba 4306. Wote wamepokea hiyo hadithi. Wa Ibn Abbas, na imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Mungu awe radhi wote, yani mzee Abbas na mwanaye, wana wote walikuwa Waislamu. Qala, amesema huyu Ibn Abbas, mara Rasulullah, alipita Bwana Mtume mjumbe wa Mungu sallallahu alaihi wasallam bikuburin Madina, akapita kwenye makaburi ya Madina. Fa aqbala alaihim biwajihi, kisha akawaelekea kwa uso wake wale mabwana wa makaburini. Faqala, kisha akasema assalamu alaikum ya ahlal kuburi, amani na iwe juu yenu enyi watu wa makaburini hapo. Yaghfirullahu lana walakum, naomba Mungu atusamehe sisi na nyinyi. Antum salafuna, nyinyi ni watangulizi wetu, ndio mliotangulia kufika huko. Salafu ni mtangulizi, mtu ambaye kawahi kufika mahala kabla wenzake. Wanahanu bila athari, na si tuko njiani tunakuja. Bwana Mtume anaambia mabwana waliokuwa wamezikwa hapo kwenye makaburi ya Madina. Hadithi rawahu Tirmidhi, ameipokea Imamu Tirmidhi namba 1053 wa isnaduhu hasanu, na mategemezi yake ni mema. Yani mahala ilipokutwa hadithi ya Bwana Mtume imekutwa kwa mtu mwenye fani nayo, mwenye elimu nayo, mwenye ujuzi nayo na ana mapokezi nayo, kwa hiyo ni hadithi nzuri. Fahadhihi ala hadith, sasa hadithi hizi kulluha zote tadullu ala muhimmati ziyarati kuburi salihin, zinaonyesha umuhimu wa kuzuru makaburi ya watu wema, wa dua ilahum indaha, na kisha kuwaombea hapo hapo makaburini. Walaula dhalika, lau si hivyo, lama kharaja Rasulullah, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asingetoka biamri rabbihi, kwa amri ya Mwenyezi Mungu, laila usiku, ila albaqi algharqadi, kwenda kwenye Baqi albaqi algharqadi, eneo ambalo maswahaba wengi wa Bwana Mtume wamezikwa, linaitwa albaqi algharqadi, sawa, eneo la michongoma kwa maana ya Kiswahili. Biwasitati Jibrili alayhi salam, kwa kuelekezwa na Jibrilu. Mungu amwelekeze Jibrilu aje amwambie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, toka nenda Baqi ukawazuru wale mabwana na ukaombee dua, kama sabaka, kama ilivyokwisha tangulia habari hiyo tuliisoma nafikiri wiki iliyopita. Wa amara sallallahu alaihi wasallam, na kisha akaamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sayyidatana Aisha, kumwambia bibi yetu Aisha, mama yetu Aisha radhiallahu anha, Mungu amuye radhi, bidhalika, akamwagiza hilo la kutoka enda akawasalimie mabwana wa Baqi. Wasalamu ala ahli alquburi, na kuwasalimia watu wa makaburini. Dalilu ni hiyo, ni dalili ala annahum ahyau fi kuburihim, kwamba hao mabwana wako hai humo kwenye makaburi yao. Yasmauna, wanasikia, wayaruduna salama, na wanarejesha salamu wakisalimiwa. Walaula dhalika, na lau si hivyo, Lama kana lizairi haja, sawa, isingekuwa kwa mtu anayofanya ziara hajatani ila salami alaikum, kwenda kuwasalimia wale maiti. Idha tahakaka, kama ingehakikika annahum la yasmauna, kwamba hawa jamaa hawasikii. Sawa, kama ingehakikika kwamba maiti hawasikii, kungekuwa hakuna haja ya mtu kunyanyuka kwenda kuwasalimia. Unasalimia watu wasiokusikia. Lianna dhalika, kwa sababu huko kusalimia watu ambao hawasikii, kama ingekuwa hawasikii, bimanzilati salami ala aljamadi, ingekuwa ni sawa tu na kusalimia visivyo kuwa na roho, yani kama mawe vile, sawa, au kokota au michanga au kadhaa wa kadhaa hivyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala, na Mungu mtukufu mwenye enzi na utukufu, amara biradi salami ala almuslimin ala salimina, ameamrisha salamu irejeshwe kwa wale wanaosalimia. Biqaulihi, kwa kusema kwake Mungu aliposema, wa idha huyitum bitahiyatin, na munapoamkiwa maamkizi yoyote awayo, kwa sababu imekuja kwa sigha ya nakira, fahayubi ahsana minha, rejesheni salamu iliyokuwa nzuri kuliko hiyo mliopewa, au ruduha, au irejesheni ile ile mliopewa. Kama mtu akikwambia asalamu alaika, basi wewe mwambie wa alaika salamu, umefanya sawa. Kasema asalamu alaikum, mwambie wa alaikum salamu, ishia hapo, au ruduha hiyo, sawa. Sasa ahsana minha ni ipi? Akisema asalamu alaika au asalamu alaikum, wesema wa alaikumus salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, ndo ahsanu minha, itakuwa ndo nzuri kuliko ile ya mwanzo. Wewe umetakana mengine makubwa makubwa mazuri mazuri, ukamtakia mwenzako baada ya kukutakia zuri moja ambalo ni salamu au amani, kama tulivyozoea kwa Kiswahili chetu. Sawa, hiyo ni aya 76 katika surati Nisa. Wa kaifa la yasma'ul mu'minu, ni vipi awe hasikii mumin au muslim au muislam salama akhihi almuslimu alayhi, amani anayotakiwa na ndugu yake muislam juu yake, salamu anayompa. Wakad yasma'ul kafiru, na hali ya kuwa kafiri anasikia hata ba makemeo, man yuatibu, ya mtu anomkemea. Kafiri anasikia makemeo ya mtu anomkemea. Vipi muislamu asisikie salamu ya mtu anomsalimia? Sawa. Fa an sayyidina Hadabu, basi imepokelewa kutoka kwa bwana wetu Hadabu ibn Khalid qala, amesema hadathana Hamadu ibn Salma, katusimulia habari hii Hamad ibn Salma an Thabiti al-Bunani, kutoka kwa Thabiti al-Bunani, ana Anas ibn Maliki, na ikaipokea kutoka kwa Anas ibn Maliki anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam taraka katila Badri thalatha, aliwaacha watu waliouliwa katika vita ya Badri siku tatu, wale makafiri waliouliwa pale kwenye vita ya Badri, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaacha siku tatu. Thumma atahum, kisha akawajia, fakama alaihim, akasimama juu yao, fanadahum, akawaita. Fakala, akasema bwana mtume katika kuwaita, ya Aba Jahali, wewe Abu Jahali ibn Hasham, we Abu Jahali ibn Hasham, ya Umayya ibn Khalaf, we Umayya ibn Khalaf, wa ya Utba ibn Rabia, na we Utba ibn Rabia, ya Shaiba ibn Rabia, na we Shaiba ibn Rabia, alaisa kad wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa, je, hamukukuta kwamba alokuahidi ni Mola wenu ni haki, kwamba nilichokwambieni kwamba msipoaniamini mtakabiliana nacho huko kwa Mwenyezi Mungu ni kweli? Hamkukuta hivyo? Fa inni kad wajadtu ma wa'adani rabbi haqa, mimi kwa hakika nimekuta aloniahidi Mungu yote ni kweli tupu, nimeyashuhudia kwamba hivyo ndivyo alivyo kama nilivyoahidiwa. Je, nyinyi? Fasamia Umaru qaula nabi, Sayyidina Umar akasikia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hilo. Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, kaifa yasma'u wa anna yujibu, mzee wanakusikiaje au na watajibu vipi? Khadija afu washakuwa mizoga wanaachana nao ya Rasulullah. Sayyidina Umar huyo. Kala, Bwana Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, Na apa kwa Mungu ambaye nafsi yangu imkononi mwake, ma antum biasma'i lima aqulu minhum, nyinyi hamusikii vizuri haya ninayosema kuliko ni wao, wao wanasikia vizuri kuliko nyinyi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maiti, tena maiti wenyewe makafiri, huko kwenye makaburi yao wakisemezwa na mtu alokuwa huku duniani wanasikia vizuri kuliko na anavyosikiwa yule msemezaji na watu waliokuwa karibu naye huku duniani. Bwana Mtume anawaambia maswahaba alokuwa wako naye kwamba nyinyi hamsikii vizuri kuliko wanavyosikia hawa. Kusha mtu anakwambia maiti asikii. Walakinnahum la yakdiruna an yujibu, asema lakini wao hawawezi kujibu tu basi, wanasikia vizuri sana kuliko nyinyi, ila wao hawawezi kujibu. Fa amara bihim fasuhibu, akaagiza Bwana Mtume kuhusu watu hao, fasuhibu, wakaburutwa, faulku fi qaribi Badri, wakadumbukizwa katika kisima cha Badri. Hapa ndio anapoimba Hasan ibn Thabiti, yunadihim rasulullahi lamma kadhafnahum kabakiba fil qaribi araaitum ahadallahi kana haqa wa ahadullahi yakhudhu bil qulubi fama nataqu walau nataqu laqalu sadakta wa kunta dha ra'ayin musibi. Aliitungia shairi Sayyidina Hasan ibn Thabiti habari. Huyu sahaba wa Mtume alikuwa mwimbaji mzuri sana wa shaira. Sema Bwana Mtume aliwaita mmoja mmoja, ndio hii unayoona hii. We Abu Jahali ibn Hisham, we Umaya ibn Khalafu, we Utba ibn Rabia na we Shaiba ibn Rabia. Je, hamkukuta alokuahidi ni Mungu kwamba ni kweli huko? Haki tupu. Mimi nimekuta aloniahidi Mungu ni kweli na haki tupu. Unaona? Ile fasuhibu faulqu fi qaribi Badri, ndo Sayyidina Hasan anasema kadhafunakum kabakiba fil qaribi, tukawatupa kichwa chini miguu juu kwenye kisima, tupilia mbali. Halafu anawauliza araitum ahadallahi kana haqa, mmeona ahadi ya Mungu si ni kweli? Sasa wa ahadullahi yakhudhu bil qulubi, na ahadi ya Mungu hukamata nyoyo jinsi ile ile ilivyoziahidi zile nyoyo. In kana khairan fa wa in kana sharra fa. Ikiwa ni kheri hivyo hivyo, ikiwa ni shari hivyo hivyo, umejitakia mwenyewe. Naona? Famanatahu. Sayyidina Hasani anasema waliposemezwa vile walimsikia Bwana Mtume akiwasemeza. Famanatahu, ndo hapo Bwana Mtume asema isipokuwa tu hawawezi kujibu, lakini kusikia wanasikia. Walimsikia halafu hawakusema chochote, amebaki amedua tu. Sawa. Sayyidina Hasani anasema walau nataqu laqalu sadakta, kama wangeweza kusema wangemwambia Bwana Mtume umesema kweli, wa kunta dharai musib, na ulikuwa ni mtu mwenye fikira iliyopatia kabisa juu ya jambo hili. Sisi ndo tulokosea, lakini sasa tufanyeje? Yashatukuta. Ingekuwa hivyo tu. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Hii imetolewa na Imamu Muslim hii hadithi kwenye ukurasa 2874. Namba ya hadithi sio ukurasa. Namba ya hadithi 2874. Na Al-Imamu Nasai vile vile namba 2070. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, kana Sayyiduna Abubakari Siddiqi, alikuwa bwana wetu Sayyiduna Abubakari Siddiqi radhiyallahu anhu, Mungu amwie radhi, yaqulu linnabi, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Inda ziarati, wakati anapomzuru Bwana Mtume. Saidina Abubakari alikuwa na tabia ya kusema bi abi anta wa ummi, namfanya babangu kuwa fidia yako na mama yangu, wewe mjumbe wa Mungu. Ya Nabii Allahi, yewe mtume wa Mungu, la yajmau Llahu alaika mautatain, Mungu hatakukusanyia maiti wawili ndani, vifo viwili ndani yawe mtu mmoja. Mungu hatakukusanyia vifo viwili. Sawa, kwamba hichi kifo chako kilichokupata na ambacho umekufa basi ndio hicho, hatuna wasiwasi juu ya kwamba kuna cha pili kinakusubiri. Hapana ya Rasulullah. Alikuwa Sayyidina Abubakari akimsemeza Bwana Mtume hivyo kila mara nyingi alipokuwa akifika kwenye kaburi la Bwana Mtume. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi kaitoa Imam Bukhari kwenye namba 1241 na al-Imamu Nasai kwenye namba 2837 na Imamu Ahmad pia kwenye juzu yake ya kwanza namba 117. Hizi zote unaangalia chapa eh. Wakati mwingine chapa zinafanya namba ima zinasogea mbele au zinarudi nyuma, namaanisha kurasa, lakini kwa namba za hadithi mara nyingi hubaki vile vile zilivyo. Wa minha, na katika jumla ya hizo marawahu Ibn Asakir, ni taarifa aliyopokea Ibn Asakir fi tarikhi Dimishki, katika kitabu chake Tarikhi Dimishki, sawa. Wal Baihaqi, na al-Imamu al-Baihaqi an Said ibn al-Musayyab, kutoka kwa Said ibn Musayyab qala, amesema dakhalna makabira al-Madina, tuliingia makaburi ya Madina ma Ali ibn Abi Talib, pamoja na Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, Mungu aujalie enzi na ukarimu na utukufu uso wake. Fanada, akapiga ukelele Sayyidina Ali ibn Abi Talib akiita, ya ahlal quburi, enyi mabwana wa makaburini, assalamu alaikum wa rahmatullah, amani iwe kwenu na rehema ya Mungu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Hadithi hiyo ni ndefu, lakini tumechukua kiasi hichi tu cha kuonyesha kwamba unaweza kuwaita maiti ukawagutia ukawaongelesha. Fala shaka baada dhalika, hapana shaka baada ya hivyo, anna ziyarata kabrihi, kwamba kuizuru kaburi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ahamu min ziyarati min ghairihi min al-anbiya, ni muhimu zaidi kuliko ni kuzuru wengine katika mitume. Kumzuru Bwana Mtume kwenye kaburi yake ni muhimu zaidi kuliko ni kuwazuru wengine katika makaburi yao katika mitume wasalihina, na watu wema radhiallahu anhum, Mungu awe radhi wote. Fa idha thabatat, maadamu imethibiti hadithu ziarati, zimethibiti hadithi za kumzuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye li ahli al-Baqi, yani yeye Mtume kuwazuru watu wa Baqi, ghaira marratin, sio mara moja. Angalia somo tunalopata hapa, kama imethibiti hadithi, zimethibiti hadithi, fa idha thabatat ahadithu ziyaratihi sallallahu alayhi wasallam li ahli al-Baqi ghaira marra, kama kumethibiti Mtume kuwazuru watu wa eneo la Baqi si mara moja, wa amruhu Aisha, na kisha kumwamrisha Aisha Bwana Mtume sawa biha, na yeye awazuru wa watu wa Baqi, wa ahlul Baqi min sahabati, na hawa watu wa Baqi ni katika maswahaba yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalia vizuri hilo somo, maana kuna watu wanasema hakuna hadithi sahihi iliyopokelewa kuhusu kumzuru Mtume. Wagonjwa wako wengi, Mungu atunusuru ya Rabbi. Wanasubiri hadithi gani wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alitoka kwenda kuwazuru maswahaba zake? Sasa kama yeye Bwana Mtume alitoka akaenda akawazuru maswahaba zake, ajabu ipi ipo kama maswahaba watatoka kwenda kumzuru yeye? Na watu wabakini katika maswahaba zake Bwana Mtume. Fama dhannuka biziyaratihim lahu, sasa unafikiri nini kuhusu maswahaba kumzuru yeye kama yeye aliweza kutoka kwenda kuwazuru wao? Cha ajabu nini kama hao maswahaba akitoka kwenda kumzuru yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama yeye alishatoka kwenda kuwazuru maswahaba zake waliokusha kufa? Cha ajabu nini maswahaba hao hao wa Bwana Mtume kutoka wao wakaenda kumzuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yeye katoka kwenda kuwazuru wale waliofariki, na hata walipokuwa hai alikuwa akitoka kwenda kuwazuru.
Sasa kuna ajabu gani hawa maswahaba walio hai wa Bwana Mtume kutoka kwenda kumzuru Bwana Mtume kwenye kaburi yake, wakati keshatoka yeye kwenda kuwazuru maswahaba waliofariki kwenye makaburi yao? Fi hayatihi, iwe ni katika wakati wa uhai wake, wa baada mauti, na hata baada ya kifo chake Mtume, maswahaba walikuwa kwenda kumzuru kama walivyokuwa kwenda kumzuru akiwa hai, basi pia walikwenda kumzuru akiwa ameshafariki sallallahu alaihi wasallam. Fi kabri, kwenda kaburini kwake. Kuna ajabu gani hapo? Hii dunia imeshaharibika, Mungu atunusuru ya Rabbi. Kama inavyozungumzwa na hao wanaizungumza, kwa sababu wanaiona kwa jicho la yakini na jicho la dhahiri, kwa ilmu na tadbiri. Haya, tutasimama hapa ndugu zangu, eh? Tutasimama hapa, tutaendelea tena siku nyingine inshallah. Mungu akitupa taufiki, na tunaomba atupe taufiki, aturuzuku na afya njema inshallah na siha, sawa, na hilo jambo litufai hapa duniani mpaka akhera inshallah, sasa mpaka baadaye, mwanzo mpaka mwisho, sisi na kila chetu inshallah. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.